Idara ya magereza nchini ina jukumu la kusaidia kurekebisha tabia ya wafungwa wanapotumikia vifungo vyao katika magereza. Shirika la Vision for Change Foundation kwa ushirikiano wa gereza la Machakos wakaandaa maonyesho ya talanta mbalimbali za wafungwa kwenye gereza hilo. Kulingana na afisa mkuu wa gereza la Machakos, ingawa wafungwa wanatumikia kifungo kwa kuwa wahalifu, huu sio mwisho wa maisha yao, na hivyo wanawahimiza wafungwa kutambua talanta zao na kuzionyesha.
It's important for our prisoners to showcase their talents because we believe that everybody is born with a talent, only that some of them have taken long to discover those talents. But we have encouraged our prisoners that having been found themselves incarcerated in custody, all is not lost, and life should be just as normal as though they were outside.
Mmoja wa wasimamizi wa Vision for Change Foundation na ambaye aliwahi kutumikia kifungo anaamini kuwa kuna haja ya wafungwa kupokea mafunzo yatakayowasaidia kushirikiana na watu wengine baada ya kifungo chao.
Okay, mi ndio project coordinator or project officer kwa hii program ya Vision for Change. So sababu tunafanya hii program, mi ni boy nimekuwa prison, nimekuwa for death penalty for 10 years. Na venye nimetoka, nilikuwa nafanya music hapo. So tumekuwa tukiwork na Vision for Change hand in hand. So venye niko hapa nje saizi, tunajaribu turudi back tuangalie zile program tulikuwa tunafanya. No.
Na kuwa afya ya kiakili ya wafungwa ni muhimu, juhudi za shirika hili zinachangia pakubwa katika kuhakikisha wafungwa hawajatengwa.
The foundation does a program called Talent Behind Bars, which focuses on recreation, reform, rehabilitation, and recidivism. The reason we are in Machakos today, we are doing a talent show, which is part of recreation. And we're here to see the talent both on staff and officers as a way of recreation, and later it shall be followed up by talent development, training and management. And the purpose of this program is to prevent recidivism, to create a conducive environment for mental wellness, and to support the inmates to nurture their talents.
Wafungwa nao wameelezea jinsi mpango huu umewasaidia kukuza talanta zao na kuimarisha uhusiano wao na familia.
Ya kuwa kuna nafasi yangu pale nje bado. Kwa hivyo ni mimi nijitie, nijikaze, nijizatiti, nimalize hii safari, nirudi pale nje tena, wananingojea sana. Maana kuna kazi yangu bado iko pale inaningojea. Na pia wamenitia nguvu. Safari yangu haitakuwa ngumu. Niko na matumaini ya kutoka gerezani siku moja na nimefurahi sana.
As you can see today, it's more of recreational na tume ease the steam, and I would like it not to be a one day affair. Kwa mnakuja leo, kesho, kesho kutwa, manake tulitoka kwa society na tutarudi kwa society. And that is the main thing. Tusi lose hope, because now such events bring so much faith in the prisoners around. Na tunahisi to all stakeholders, nursing the prisoners wakuje na wakuwa wanatusaidia.
Hafla hii ni kati ya juhudi za serikali kuboresha idara ya magereza na kutoa mafunzo ya kubadili tabia na mienendo ya wafungwa. Mafunzo ya kidini na mahusiano ni baadhi ya manufaa wanaopokea wafungwa. Faith Ndeto, Undugu TV.